Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Tuko na besoin tupigane na Rwanda direct. Il faut baachilie mamoyen zote zenye bako nazo ku disposition yabo, tupige M23 tuingie na Rwanda, tusiishii kumpaka tafadhali, tutaingia na Rwanda. Nilikuwa Kiliba mu commemoration ya massacre ya Kiliba, raia wa Kiliba waliniambia niambie president de la Republique, na banamuke waliniambia wako tayari walete magari ziende pale Kiliba, zitashimama pale, tutapiga firimbi, magari zitayala pale, watu bataenda mpaka Goma, bataenda mpaka Bunagana, batapigana na banamuke batapigana. Tunachoka na hii vita yenye Rwanda iko na tuimpose.
Biashara ya kuku ni biashara ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo na baada ya siku chache ukapata kipato cha kuonekana. Kongo wafuga kuku ni wadogo, watu huwa wanunua kuku za kutoka Brazil, Ufaransa na nchi zingine. Hizo kuku huwa wanazishindikiza na madawa, na ile madawa baada ya miaka inakuja kuleta matatizo katika afya yetu. Basi leo ni Tunda tunawaonesha mashine ambayo itakusaidia kutotoa vifaranga. Unaweka ndani mayai, baada ya siku 21 inatotoa vifaranga. Hii mashine inatumia umeme. Pia tutakupatia na converter ambayo itakusaidia kuweka moto kipindi moto utapokwenda. Ukihitaji kununua hii mashine kwa bei ya China, bei nzuri, tutafute kupitia w3.nitunda.com ama unaweza kutafuta kupitia WhatsApp yetu kwa namba ambayo unaiona hapo hivyo. Karibu, tutafurahi sana kukuhudumia.
Habari yako?
Nzuri kabisa.
Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji wangu wanaokuangalia sasa hivi?
Mimi ni Yves Malipo Kabiona, président wa conseil d'administration wa Solidarité des Jeunes Fuliro, SOGEF Mondial en sigle. Oui.
Wewe kama presida wa Jeune Fuliru Mondial, una kitu gani cha kuongelea kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea huko Kivu ya Kusini na haswa huko Kivu ya Kaskazini? Unahisi ni kitu gani ambacho kifanyike ili M23 itoke Mkongo na ipiganishwe?
Nawaza nikijiinspire kwanza na discours ya chef de l'Etat ya jana, imeonekana kuwa mavoie diplomatique, manjia za kusema M23 irudie kupitia mazungumzo ilishindikana, haikuwezekana sababu wenye wanaiappuyer Rwanda walionekana kuwa wanataka kuenda jusqu'au bout na kuexiger Congo un certain nombre ya maconditions zenye Congo haiwezi ikaheshimia. Bas donc unique façon ya kutoa M23 inakuwa tu ni risasi moto ku moto, njo solution, hakuna ingine.
Urahisi katika hilo, ni nani watahusika kugombana? Maanake tunaona serikali ya Kongo ni kama imeshindwa, kwa sababu inaomba msaada kutoka nchi jirani kama nchi Uganda, nchi kama Burundi na kadhalika. Urahisi ni kina nani ambao wataenda kufanya hizo vita? Vijana wa Kongomani au ni aina gani?
Kwanza kila kijana mkongomani iko na responsabilité ya kudefendre intégrité ya territoire yake, na FARDC haziyashindwa. Jambo lenye liko, tungeomba président de la République a institué une commission d'enquête yenye itajihusisha na kutaka kujua ni sababu gani kumeonekana mafaiblesse, lakini FARDC avec les effectifs yenye iko nayo, avec la logistique yenye iko nayo, na tukipata wasoda wenye wako fidèle, wenye wana prêter effectivement allégeance kwa République, wanaweza wakakimbiza M23 dans moins d'une minute. Na jambo la pili, sisi wa jeune tuko tunaangalia namna gani ya kuappuyer FARDC kama sisi wa jeune wa Kifuliru. En tout cas d'ici là mutatusikia, il faut tuappuyer FARDC parce que njo unique armée yenye tuko tunatumainia, na ikiwezekana kuko wa jeune ambao wanashikilia silaha ambao hawako mu FARDC na wako labda mu maentités zenye M23 imeshafukuza FARDC, au wajene wako na responsabilité ya kupiga M23. En tout cas tunawaconseiller sana bako na responsabilité ya kupiganisha M23, sababu histoire ambayo tuko nayo ya maafa umu mwetu ndani Ni histoire ambayo Rwanda ilituimpose. C'est depuis 96 ndio Rwanda iko natuua hapa umu mterritoire ya Uvira, tushasabia massacre zaidi ya 40, batu washachoka. Donc l'unique façon ni kusema président de la République a institué les commissions d'enquête iyuwe faiblesse iko wapi mu FARDC, na ya pili sisi kama raia tujikamate en charge, tusaidie FARDC na M23 ikiingia mu entité zenye bajene biko eko, il faut bakamate bunduki bapige, c'est tout.
Kuna habari, kuna fununu ambazo ziko chini chini zinasema kwamba vita ya Wanyarwanda kuingia Kongo ni accord ambayo iliacha inapigwa mkataba, ni mkataba ambao uliwekwa kati ya Kongo na Rwanda ambayo aliyesaini ni mzee Laurent Desire Kabila. Inasemekana kwamba aliomba serikali ya Kongo kipindi, serikali ya Rwanda kipindi hicho imsaidie baadhi ya wajeshi waje kumsaidia kumwangusha Mobutu, na wakishamwangusha Mobutu atawapatia Sud Kivu na Nord Kivu, na inaonekana kwamba hiyo ndiyo chanzo cha M23 kuingia Mkongo. Hizo habari zina ukweli gani? Na wewe kama wewe una kitu gani cha kuweka kama comment yako hapo juu?
Unajua accord zilifanyika na rebelle, hazikufanyika na président de la République mwenye iko kukiti, mwenye alichaguliwa na Wakongomani. Na kama mtu uko rebelle, hauwezi enda fanya maaccord eti utapana nchi, nchi sio ya baba yake, nchi sio yake, nchi ni ya Wakongomani. Encore que hakukuwaka élu à l'époque, c'est comme ça kia nikamata mimi naenda fa eti naenda fa maaccord na Burundi nitabapatia Kongo. Kongo iko ya baba yangu, Kongo iko yangu, Kongo ni ya Wakongomani. Na nikiwa président niko na droit soit nivitembelee soit nisivitembelee, en tout cas niko na droit. Na njo gisi kama vilifikaka hizo maaccord za kweli, Laurent Desire Kabila alivikatalaka na akabambia warudie kwao. Kama Rwanda inaweza ikaendelesha kutumikisha hizo alibi, naita alibi, ajili ya kuattaquer Kongo, wako wanajidanganya sana. Sababu gani? Kikweli walianza na AFDL, wakatumikisha CNDP, wanatumikisha M23, wakatumikisha RCD. Kama hiyo tu njo alibi, wako wanajidanganya na wako wanataka kuleta tu mauaji ambayo haina msingi yote. Lakini kiukweli chenye Rwanda inatafuta ni mambo mawili. Jambo la kwanza, Rwanda inatafuta kumaliza wakongomani mu partie est ajili ya kusema ilete raia wake iwalete humu Mkongo. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa sababu gani? Rwanda ni pays yenye ko démographiquement très peuplé, hein, selon densité. Biko na plus de 400 habitants par kilomètre carré, watu 400 kwa kila kilomètre carré, alors que mu Congo tuko na 39 habitants par kilomètre carré. Donc wakipata maespace hapa wanapashwa tumikisha mbinu zote ili wazipate, na kwa kuzipata wanatumikisha jina ya watu wanajiita Wanyamulenge. Kila Munyarwanda mwenye anatoka Rwanda akifika hapa Kongo anajipa jina Mnyamulenge, anakuwa Mnyamulenge, japo hiyo ni Mtusi wa Rwanda. Donc ile ni lengo ya kwanza. Lengo la pili ya Rwanda kusema iattaquer Congo ni maminerais. Unajua kuko maminerais huko zenye il faut zinapatiaka Rwanda revenu. Hizo ma espace zote zenye ziko contrôlé na M23 ziko zinakuwa exploité na maminerais ziko zinaenda Rwanda. À un certain moment, notamment 2008, 2007, 2010, 2009, Rwanda ilikuwa parmi ma premier pays producteur ya cobalt, alors que haina hata fasi mwa kwenye inachimba cobalt. Donc tu comprendre que quelque part kuko maenjeu aussi za contrôle ya minerais. Aspect ya tatu, kama Rwanda iko inaattaquer Congo, Rwanda kwa sasa kwa kutumikisha M23 inataka icontrôler ma institutions za Congo. Comment? Ile kuexiger pawe négociation entre gouvernement ya Congo na M23 ni kutaka kudéverser Batusi ba Rwanda mu armée ya Congo. De la même manière leo tuko na armée yenye iko très occupée, baofficier ba mingi Banyarwanda bako na prêter allégeance ku Rwanda, na ni abo abo baofficier ndio benye bako banatrahir nchi leo kwa kupana ma information ku machamp za maopération kule. Abo baofficier ndio biko na trahir nchi leo kwa kupana même ma territoire. Huko naona M23 nafika fasi hakuna lisasi mwa basi wote banakimbia, hakuna morale, bana ba démoraliser. Ni bale bale ba officier benye baliingiaga mu armée ba Kinyarwanda ndo bako bana ba démoraliser ili M23 ipate avantage mu terrain. Donc ndo hizo aspect tatu zenye zinatuma Rwanda iko natumikisha M23 pour que ingie mu Congo.
Ni nini message?
Ya Uvira na wanajeshi wa nchi yetu ya Kongo, nini neno lako la mwisho hasa kwa watazamaji wangu?
Nitaanza kwanza na ba FARDC, bayue kama biko na responsabilité kubwa sana. Tuko na hii Kongo, hatutapataka ingine Kongo. Kongo ni moya, Kongo ya mababu zetu, tunapasha kuipigania. Kama tutakufa mpaka kwa mtu wa mwisho tukufe. Wenyewe wako ku front waendelee kupambana, na si wenyewe tuko huku tutazidi kubaappuyer kila siku, hatutachoka. Gouvernement ya Congo tuko na besoin tupigane na Rwanda direct. Il faut baachilie ma moyen zote zenye bako nazo ku disposition yabo, tupige M23 tuingie na Rwanda, tusiishii kumpaka tafadhali, tutaingia na Rwanda. Nilikuwa Kiliba mu commémoration ya massacre ya Kiliba, raia wa Kiliba waliniambia niambie président de la République, na banamuke waliniambia wako tayari walete magari ziende pale Kiliba, zitashimama pale, tutapiga firimbi, magari zitayala pale, watu wataenda mpaka Goma, wataenda mpaka Bunagana, batapigana na banamuke batapigana. Tunachoka na hii vita yenye Rwanda iko na tuimpose.
Biashara ya kuku ni biashara ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo na baada ya siku chache ukapata kipato cha kuonekana. Kongo wafuga kuku ni wadogo, watu huwa wanunua kuku za kutoka Brazil, Ufaransa na nchi zingine. Hizo kuku huwa wanazishindikiza na madawa, na ile madawa baada ya miaka inakuja kuleta matatizo katika afya yetu. Basi leo ni Tunda tunawaonesha mashine ambayo itakusaidia kutotoa vifaranga. Unaweka ndani mayai, baada ya siku 21 inatotoa vifaranga. Hii mashine inatumia umeme. Pia tutakupatia na converter ambayo itakusaidia kuweka moto kipindi moto utapokwenda. Ukihitaji kununua hii mashine kwa bei ya China, bei nzuri, tutafute kupitia w3.nitunda.com ama unaweza kutafuta kupitia WhatsApp yetu kwa namba ambayo unaiona hapo hivyo. Karibu, tutafurahi sana kukuhudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.